TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, muweza wa kila kitu, mshindi wa kila kitu, aliyefanya sababu za kuongoka na Allah kamuongoza huyo kaongoka, aliyefanya sababu za kupotea na Allah kampoteza huyo kapotea, na wala hakuna yoyote ambaye ana uwezo wa kumuongoza alipoamua mwenyewe kuchukua upotevu. Nakubali kuwa Mungu ni mmoja na Muhammadun sallallahu alaihi wasallama ni mtume wake, na Uislamu ndiyo mfumo kamili wa maisha ya mwanadamu. Ndugu yangu Muislam, karibu mara nyingine kuendelea katika kipindi chako cha Nurul Islam, kipindi ambacho mara kwa mara kinakupa maelekezo na historia ya kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na kukufikisha kunako Uislamu uliokuwa sahihi. Jaribu kufata maelekezo utakayoelekezwa ili mara kwa mara uwe unapata vipindi vyetu ambavyo malengo yake ni kutufikisha kwa Allah tabaraka wa taala na kutupatia maisha yaliyokuwa bora na kutuepusha na maisha yaliyokuwa maovu. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kutoka kwa Waraqatu ibn Naufal pamoja na mke wake Bi Khadija, tayari mtume amekwisha pata uhakika wa kwamba yeye hivi sasa ni mtume wa Allah ambaye kateremkiwa na Jibril na akapewa ujumbe wa kwanza ambao ndani yake mnakusoma. Maana yake ni kwamba amepewa maelekezo ambayo yanahitaji mwanzo wake kuwa ni elimu. Amepewa utume na yeye ndiye ambaye atakayekuwa mtume wa mwisho, ambaye baada yake hapatakuwa mtume mwingine baada ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Na haya mtume aliyatabiri pindi aliposema akimwambia Umar, akasema walladhi nafsu Muhammadun biyadihi, ninaapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad kaiweka mikononi mwake, lao kama utume ungeendelea basi wewe Umar ibn al-Khattab ndio ungelikuwa mtume wa umma huu, lakini utume unaishia kwa Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ndugu yangu Muislam, baada ya mtume kurudi nyumbani kwake, akawa anakaa anasubiri apate yafuatayo, apate maelekezo. Amekwisha kuwa mtume, namna ambayo atakayoelekezwa ndiyo ambayo atakayoyafanya na akayafuata. Lakini kabla ya hapo, tumetaka leo tuzungumzie halatul arab kabla alislam. Halatul arab kabla alislam, hali ya Waarabu kabla ya Uislam. Waarabu wa Jaziratul Arabia, Waarabu wa Makka, Waarabu wa sehemu zote za visiwa vya Waarabu walivyokuwa kiibada, walivyokuwa kiuchumi, walivyokuwa kisiasa. Waarabu katika hali waliokuwa nayo walikuwa na mfumo ambao uliwajulisha kama wao ni Waarabu. Walikuwa na mfumo wa kisiasa kwa sababu walikuwa wanajitawala, Walikuwa wanatawaliana, walikuwa wanafanya biashara kati yao, wanatoka wanakwenda wanarudi, na pia walikuwa wanaabudu na walikuwa na mfumo wa ibada. Sasa kunako siku ya leo tunachokizungumzia ni halatul arab kabla alislam, hali ya Waarabu kabla ya Uislam katika upande wa itikadi, katika upande wa kuamini, katika upande wa kuabudu. Al-Arabu kabla alislam, Waarabu kabla ya Uislam. Mada hii itatusaidia nini? Mada hii itatusaidia kuelewa uwanja ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumwa ndani na kuwaelewa Waarabu walivyokuwa, na Mtume sallallahu alaihi wasallama kuelewa sehemu ambayo aliyoanzia, kwa sababu tunaambiwa ikiwa utamfahamu mtu utakuwa na sehemu ya kumuelewa na kuishi naye na wala hatokuhangaisha. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, kanu mushrikina alladhina yad'una annahum ala dini Ibrahimu alayhi salatu wassalam. Waarabu kwanza walikuwa ni washirikina, walikuwa wanamshirikisha Allah, lakini ushirikina waliokuwa nao mara nyingi walikuwa wanadai kwamba wao ni wafuasi wa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Walikuwa na tabia za ushirikina na walikuwa ni washirikina na walikuwa wanamshirikisha Allah katika vitendo vyao, lakini ukiwasikiliza katika maneno yao, wao walikuwa wanajigamba na wanasema kwamba wao ni wafuasi wa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Na kwa nini walikuwa wanayasema hayo? Walikuwa wanayasema hayo kwa kujigamba na kujiweka juu na fahari ya Al-Kaaba ambayo imejengwa na Ibrahimu akishirikiana na mwanaye Ismail. Na Al-Kaaba hiyo wakawa wao ndio walinzi wanayoilinda, na nyumba hiyo ya Al-Kaaba wakawa Waarabu wote wa pembe nne za dunia wanakuja kufanya ibada kupitia kunako mila ya Ibrahim wakitufu Al-Kaaba hiyo. Kwa hivyo asili ya Waarabu na ushirikina wao waliokuwa nao na maovu yao waliokuwa nayo, wao kazi yao walikuwa wanadai kwamba wao ni wafuasi wa Nabii Ibrahim. Ibrahimu alikuwa ni mtu mwenye itikadi, lakini wao itikadi yao ilikuwa ni mbovu. Wakanu baidina an awamiri wa nawahi shari'atu Ibrahim. Asili ya Waarabu katika mji wa Makka kipindi hicho ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa utume, walikuwa mbali sana na yale maamrisho ambayo Nabii Ibrahimu alayhi salam aliyokuwa akiwaamrisha, na walikuwa mbali sana, walikuwa karibu sana na yale makatazo ambayo Nabii Ibrahimu aliyokuwa anakataza. Maana yake walikuwa kinyume. Maamrisho ya Nabii Ibrahimu walikuwa mbali nayo, na yale aliyoyakataza ndiyo waliokuwa nayo karibu. Zile sheria alizozikataza Ibrahimu ndiyo ambayo walikuwa wanayafanya. Ibrahimu alikataza shirki, walikuwa ni washirikina. Ibrahimu alikataza mambo maovu, walikuwa wanayafanya. Ibrahimu hakuabudu masanamu, wao walikuwa wanaabudu masanamu. Kwa hivyo wao walikuwa ni wafuasi wa Nabii Ibrahimu kwenye mdomo, lakini katika utekelezaji walikuwa mbali sana na maelekezo na mafundisho ya Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Wakanu muhmilina ma atat bihi min makarimil akhlaq, na kadhalika katika maisha yao ya mji wa Makka walikuwa Waarabu ni wenye kupuuzia yale mafunzo yote ya tabia njema ambazo Nabii Ibrahimu alizokuja nazo. Ibrahimu alikuwa na tabia njema, Ibrahimu alikuwa na mwenendo mzuri, Ibrahimu alimuabudu Allah mmoja wa pekee, Ibrahimu aliepukana na kila mabaya. Kwa hivyo yale mazuri yote ambayo Ibrahimu aliyokuwa anayafanya wao hawakuwa wanayafanya, na yale yote aliyowakataza ndiyo ambayo waliokuwa wakiyafanya. Wakathurat fihimul maasi, na kipindi hicho maasi kwao yakawa yamezidi sana, wakafanya maasi mengi. Miongoni mwa maasi waliokuwa wakiyafanya, walikuwa wakinywa pombe.
Miongoni mwa maasi waliokuwa wakiyafanya, walikuwa wakicheza kamari. Miongoni mwa maasi waliokuwa wakiyafanya, walikuwa wakiabudu masanamu, walikuwa wakiyasujudia masanamu, walikuwa wanayatukuza masanamu, mpaka walifikia katika sehemu ambayo ya kuitakidi kuwa masanamu yanadhuru na yananufaisha. Ibrahimu alayhi salatu wassalam katika maisha yake hakukubaliana na kila mtu ambaye aliabudu masanamu. Hakukubaliana na kila mtu ambaye aliyotegemea masanamu. Hakukubaliana na kila mtu ambaye maisha yake aliyaweka kunako masanamu. Alipiga vita masanamu na akawapiga vita wale wote ambao wanayaabudu masanamu na wanashirikiana na masanamu na wanaona kuwa masanamu kwao yana faida na kwao yanawasaidia. Wakanu yaktuluna ba'dhuhum ba'dhan. Na kipindi hicho Waarabu walikuwa na tabia ya kuuana wao kwa wao, wakileta vita zisioeleweka, wakileta ugomvi usioeleweka, wakiuana wao kwa wao. Hawa wanatafuta sababu za kuzua vita, hawa wanawaibia hawa, hawa wanawanyang'anya hawa. Ndio ilikuwa hali ya Waarabu katika mji wa wapi? Katika mji wa Maka. Kadhalika wayaktuluna auladahum, na hivyo pia asili ya Waarabu kipindi hicho walikuwa wakiwaua watoto zao kwa kuchelea ufakiri, kwa kuchelea umaskini. Unamkuta mtu akizaa watoto wanawake, kwa hivyo yeye anafika naona kuwa hawa watoto wanawake hawana faida ya aina yoyote, hawatakuja kumsaidia vita kesho, hawatakuja kumletea biashara, hatowatuma safarini, hatowatuma kwenye uwanja wa vita. Kwa hivyo mtoto mwanamke anafika naonekana kwamba yeye hafai. Kwa hivyo yeye kuishi duniani atakuwa na kula chakula cha bure kisiokuwa na maana. Azimio la kumuua linafika linachukuliwa. Kadhalika hivyo hivyo Waarabu walikuwa na maovu mengi sana waliokuwa wanayafanya, kiasi ya kwamba mji wa Maka ulikuwa umekwisha chafuka sana. Mafunzo yote aliyokuwa nayo Nabii Ibrahim na mafunzo yote aliyokuwa nayo Nabii Ismail yote yalikuwa yamekwisha potea, yalikuwa yanabaki tu kunako majina, lakini kunako vitendo yalikuwa yamekwisha kuwa chini. Wakanu fi dalalin mubin, na hivyo hivyo Waarabu walikuwa katika upotevu ambao uliokuwa mkubwa. Hii ndiyo hali ya Waarabu katika mji wa Maka, mji ambao Mtume sallallahu alaihi wasallama amezaliwa ndani na akakuia ndani na akapewa utume ndani. Kwa hivyo kazi ya mtume ilikuwa ni kubwa. Miongoni mwa kazi aliyopewa sana ilikuwa ni kazi ya kuja kubadili wale washirikina watoke kunako ushirikina wao waende kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Na ndiyo kazi ya al-amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar. Kazi ya kukataza mabaya ni kuwabadilisha watu waliokuwa wanafanya mabaya watoke kunako mabaya wayaendee kunako mazuri. Waliokuwa wanapinga sheria za Allah basi wazitekeleze sheria za Allah. Waliokuwa mbali na sheria za Allah wawe karibu na sheria za Allah. Waliokataa maamrisho ya Allah wapendezeshewe maamrisho ya Allah mpaka wayaone. Katika kazi za kuamrishana mema na kazi za mitume walizozipewa zilikuwa ni kazi za kuwahimiza watu wawe na tabia nzuri, za kuwahimiza watu waachane na machafu, wapendane kati yao, wasaidiane kati yao, waache chuki ambao zisiokuwa nafasi, wa kila mtu aishi kwa amani na usalama katika dunia hii, mpaka ikifikia wakati wa kutoka atoke hali ya kuwa ana amani na usalama. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, hii ndio ilikuwa hali ya Waarabu kabla ya Uislamu, na mji wote wa Maka ndivyo ulivyokuwa, na watu wote walikuwa mfano wa chui, na watu wote walikuwa mfano wa simba, na watu wote walikuwa mfano wa yule ambaye mjanja anataka kumkandamiza yule ambaye asiyokuwa mjanja. Yule mwenye kujua kusema ndiye anapewa haki, asiyojua kusema hapewi haki. Mwenye nguvu anamkandamiza asiyokuwa na nguvu. Kwa hivyo yalikuwa Ni maisha ambayo ukiyatazama ni mfano wa maisha ya ndani ya shamba, ni mfano wa maisha ya ndani ya msitu, ni mfano wa maisha ya ndani ya bahari, ya samaki kubwa kula samaki ndogo na mnyama mkubwa kula mnyama mdogo. Kwa hivyo mji wa Waarabu ulikuwa umechafuka, ndiyo mji ambao Mtume sallallahu alaihi wasallama amepewa ndani yake utume na amepewa kibarua cha kuja kuwabadili watu hawa. Na bila kusahau ndugu yangu Muislam, katika tabia za wanadamu, wanadamu wana tabia aina mbalimbali. Kuna wale wanadamu wasiotaka kukatazwa mabaya, na kuna wale wanadamu wasiotaka kuamrishwa mazuri, na kuna wale wanadamu wanataka wafanye wanachokitaka, na kuna wale wanadamu wanataka waende sawa wanataka, warudie sawa wanataka, waabudu sawa wanataka, waache kuabudu sawa wanataka. Kwa hivyo kibarua cha dai, kibarua cha mtu mwenye kulingania dini ni kwa sababu analazimika watu hawa awarejeshe katika mstari wa kumjua Allah tabaraka wa taala. Na ndiyo maana hakuna kazi iliyokuwa kubwa hapa duniani kama kazi ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya kulingana na maumbile ya watu ambao walioumbwa. Ndugu yangu Muislam, unavyoona tunavyotofautiana katika sura, ndivyo tunavyotofautiana na tabia. Kuna watu wana tabia ngumu, kuna watu wana tabia nyepesi, kuna watu wana tabia za ukaidi, kuna watu wana tabia za jeuri, kuna watu wana tabia za kiburi, kuna watu wana tabia za kudhulumiana, kuna watu wana tabia za kunyanyasana, kuna watu wana tabia za ukatili. Maana yake utaona watu wana tabia aina mbalimbali. Kwa hivyo kazi ya mlinganizi ni kuhakikisha tabia hizi zote mbaya anaziondoa na anawawekea tabia zilizokuwa nzuri, na ndiyo kazi ambayo mitume wa Allah waliopewa, na ndiyo kazi ambayo Nabii Musa amepewa, Nabii Isa akapewa, na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama akapewa. Ndiyo pale Warakatu ibn Naufal alipomtazama mtume na kumsikia sana, akasema, ya laitani, ole wangu ewe Muhammadi, kama ungelipewa utume, mimi niko kijana, niko na nguvu, ningelikuhami na nikakusaidia pindi utakapoanza kuwalingania watu wako na kuwakataza mabaya wanayoyafanya, wakakaidika, wakawa wajeuri, mwisho wakakufanyia vitimbi vya kukuua na kukufukuza, wakafikia kuchukua azimio la kukutoa moja kwa moja. Kama mimi ningelikuwa wakati huo, basi nakuahidi kwamba wewe bila shaka nitakunusuru na nitakusaidia. Mtume sallallahu alaihi wasallama kipindi hicho alikuwa hajajua uzito wa kazi ambayo aliyopewa. Kazi ya dawa, ndugu yangu Muislam, ni kazi nzito na ni kazi ngumu, inahitaji mtu kuwa na subra, kwa sababu ni kazi ambayo inaambatana na wanadamu, na wanadamu ni wale ambao wasiotaka kueleweshwa. Ndiyo maana unaweza ukamkuta mwanadamu ukamwambia muokope Allah, akamwambia nenda kule na huyo Allah wako. Unamkuta mwanadamu unamwambia bwana, elewa kwamba kesho utakufa, aya unayoyafanya uelewe kwamba utaulizwa, anakwambia nenda zako, utaulizwa wewe. Yani unamkuta mwanadamu anatoa maneno aina mbalimbali. Unamuona mwanadamu yale ambaye anoyafanya ni mambo mazito ya ukatili, mpaka mtu anafanya mambo ambayo unadhani kwamba duniani hatatoka, ili duniani aonekane kwamba yeye ni mbabe. Sasa wewe unapokuwa mwanadini ukamwambia bwana, kumbuka hii dunia sio ya kwako, kuna wale waliotangulia, kuna wale waliokuwa wakaidi zaidi yako, lakini leo hawapo. Kuna wale waliokuwa wajeuri, leo hawako. Kuna wale waliokuwa na kiburi, leo hawapo. Kuna wale waliokuwa na nguvu, leo hawapo. Kwa hivyo tafuta namna ya kutembea duniani kwa amani na usalama na utulivu, lakini anakuona kwamba wewe haufai, na badala yake ni kukufanyia vitimbi na kukufanyia chuki na kukufanyia mabaya. Yote haya ni moja katika tabia za ubinadamu na ni moja katika kazi ngumu. Ndiyo maana utaona mitume wa Allah, kwa sababu walikuwa na tabia ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya, Hatimaye walihukumiwa kuuawa, wakahukumiwa kufanyia mabaya. Ndiyo yale unayoyaona Yahya mtoto wa Zakaria alipokamata majukumu ya kuamrisha mema na kukataza mabaya na kutoa hukumu ya haki, alihukumiwa kuuawa, akauawa. Nabii Zakaria kadhalika, Nabii Isa kadhalika, Nabii Musa kadhalika. Wote walifanyiwa mabaya na wakafanyia vitimbi, na yalipofika kwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallama, yale aliyosema Waraqat ibn Nafil yalitokea kwa bwana mtume, akafanyiwa vitimbi, akafanyiwa mambo mengi, sababu ya kuwaelekeza watu, sababu ya kuwaamrisha mema, sababu ya kuwakataza mabaya. Na wanadamu wengi wao hawataki kuwacha mabaya, hawataki kuelekezwa. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, leo nimekuchorea uwanja wa Maka na watu wa Maka walivyokuwa. Hivi sasa tunasubiri sasa tuanze kuiangalia kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Ameshapewa utume, Waraqat ibn Naufal amemthibitishia, akayakumbuka aliyoambiwa na Jibril, akayaelewa, na mke wake amekwisha elewa. Bila shaka kama huyu ni mtume wa Allah, wajibu wa mtume ni kuanza kufanya kazi na kufikisha. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallama akabaki sasa anasubiri yale ambayo yatakayotokea. Kuwa pamoja na sisi na Nurul Islam ili tuendelee kubadilisha maisha na tuanze kuona sasa maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallama katika dawa, uwanja ambao alipambana nao akafanya nao kazi miaka 23. Usisahau ndugu yangu Muislam, kipindi hichi mtume anapewa utume alikuwa na miaka 40 na Maka alipaishi miaka 13, na hii miaka 13 yote ilikuwa ni miaka ya kupambana na haya ambayo tunayazungumza. Ilikuwa ni miaka ya kupambana na masanamu na kupambana na washirikina. Na ukumbuke ndugu yangu Muislam, kipindi hicho kunako Al-Kaaba palikuwa pametungikwa masanamu 360, na haya masanamu 360 watu walikuwa wanakwenda wanayaabudu, wanayasujudia, wanayatufu na wananyenyekea na wanayaomba msaada. Kazi kubwa ya Bwana Mtume ni kuhakikisha kwanza wale watu anawatoa kunako fikra ya kuabudu masanamu na kuwaweka kunako fikra ya kumwabudu Mungu mmoja, na wao fikra zao zinaonesha kwamba Mungu mmoja hawezi akatosha kutatua matatizo ya mwanadamu. Mungu mmoja hawezi akatosha kutatua matatizo ya ulimwengu mzima. Lazima Mungu awe na wasaidizi, na ndio fikra zao zikawafanya wao waweke masanamu 360 ili masanamu haya yamsaidie Mungu, kwa sababu Mungu hawezi akaombwa na ulimwengu mzima. Akili potovu, wakawa wamepotea kupitia njia hiyo. Ikawa sasa njia ya mtume ni kuwarudisha kunako ile njia ya Nabii Ibrahim ya kumwabudu Mungu mmoja, na watu wote wafuate Mungu mmoja, waachane na kuabudu masanamu, waachane na kutegemea masanamu, waachane na kuyanyenyekea, waachane na kuyafuata. Ndugu yangu Muislamu, kwa kumalizia, tunamwomba Allah tabaraka wa taala atusaidie tuwenye kuyasikia mazuri na kuyafuata na kusikia maovu na kuepukana nayo. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallama anasubiria sasa maelekezo ambayo yatakayotokea baada ya hapa, na sisi insha Allah tukae kwa kusubiria. Uwanja wa Maka tumekwisha uona, na leo ukitazama ulimwengu mzima utaona kwamba kuna sehemu kubwa, kuna sehemu nyingi ambazo wangaliki au wako na matatizo kama matatizo yaliyokuwa Maka. Tukutane mara nyingine katika kipindi cha Nurul Islam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.